Baadhi yenu kukisikia baada ya mechi kumalizika, ukiona kwenye magroup na wakati tunatazama mechi, timu imeshinda lakini performance ya timu haijawaridhisha watu. Na wewe upo kwenye mkumbo huo wa kutoridhishwa na performance au kilichopatikana jana kilikuwa ni bora kwa 100% kwako?
Hapana, kwa sababu ukiangalia kwa Simba kuanzia mechi aliyocheza na Mashujaa, tukaja tukacheza na Pamba Mwanza, unaona na mchezo wa jana hauonyeshi dalili kwamba inakitengeneza nini, inacheza nini, kwamba ina ticha makini, mwenye akili timamu, mwenye mawazo mbadala kuwazidi makochi tulionao au waliopita Simba. Kwa sababu kama ulivyoangalia Mashujaa, Simba ilicheza kama hivyo hivyo, tulipocheza na Pamba ilicheza hivyo hivyo, haikutengeneza njia zozote.
Yaani kwa maana hamna ushawishi.
Hakuna ushawishi, hatengenezi njia, kwa sababu kuna unaweza kusema timu hii kwa leo imecheza chini ya kiwango, lakini sikufundisha hivyo.
Hamchezi kwa ushawishi au
Nzeni mechi inayokuja unakuja unabadilika. Lakini ukiziangalia hizi mechi kama jana ilivyokuwa, wao walikuwa ni wadogo kwa Simba, Simba ni kubwa. Ukumbuke hata ya Mgunda imemlalua mtu Malawi, Big Bullet ya Malawi.
Big Bullet, yes.
Tukaenda nani huko huko Angola akachezea.
Zambia. Ai, Angola.
Lakini mimi toka awali nishasema na nitaendelea kusimama hivyo hivyo. Kwa sababu hata Robertinho niliwaambia huyu si coach, uwezo wako ni mdogo, wakatukana. Wenzenu wakaja kuungana. Yanaanza kutoka majibu nayozungumza. Kwa sababu mimi nakaa naangalia anavyotengeneza mchezaji, ukimuona kama Kibu Dennis, alichokifanya ni nini? Anataka dribble mpira, hana kwamba nitoe pasi, kwamba bado akili yake ni ndogo kama ubongo wa nzi, achane yote mabeki aende kufunga.
Lakini Coach Mwenda, huyo unavyozungumza kwenye hilo eneo, kuna tabia za wachezaji ambazo ndio tumezoea kuona wapo hivyo.
Hakuna kitu kama hicho. Naam.
Kwa sababu jana hata eneo ambalo mimi nilianza kucomplain ni cross alizokuwa anapiga Kapombe. Kuna muda unaona hakuna haja ya kupiga cross, lakini unaona kalimwaga tu.
Hakuna mtu kwenye box anapiga cross.
Alafu analipiga lirefu tu, halina mpango.
Ndo nasema kwamba unaamini kuna kitu mwalimu alipaswa kufanya mbele ya hawa wachezaji ili kuweza kupatikana kitu bora. Na labda tukitumia diploma D ulionayo ya ukocha, kitu gani kinapaswa kufanyika kama unaona kwenye kila mechi unasema timu unaona inacheza kwenye mazingira yale yale ambayo sio ya kuvutia? Kipi kibadilishwe labda kwa ulivyoona pia kwenye game ya jana?
Kubadilika ni kwamba ni uwezo wake umefika mwisho. Hana uwezo, hana mbinu mbadala. Muangalie, nataka niulize, mimi sijui ametoka wapi huyu coach, amefundisha timu gani? Naomba unisaidie Kasuga mwenyekiti. Ametoka wapi?
Alipita Raja, si ndio, kama msaidizi?
Yes, Raja kama msaidizi na ligi kuu amepita pia Orlando Pirates
Kama msaidizi. Kabla hapo alikuwa wapi?
Orlando Pirates kapita
ile ambayo ilifika.
Kama kocha mkuu.
Yes, walikuwa wawili.
kama coach, walikuwa wawili.
Kilitokea nini?
Walikuwa wawili yeye pamoja na Makoba
Alikuwa yeye msaidizi.
Yani wanasaidiana.
Magitsi. Walikuwa wawili makocha wakuu wote wa Orlando Pirates wakati timu inaenda finali.
Sasa kuna nini, walifika wapi? Si walitimuliwa?
Lakini Coach
Finali ya CAF
No.
Mwenda, hata Sven Vandenbroeck wakati anakuja Tanzania, Simba ilikuwa timu yake ya pili.
Confederations walifika. Yeah.
Simba ilikuwa timu yake ya pili na Zambia, Na Cameroon alikuwa chini ya Hugo Broos kama kocha msaidizi.
Baada ya kuifundisha Zambia kama kocha mkuu na Cameroon alikuwa kama kocha msaidizi.
Lakini alivyokuja hapa alikuja kufanya kitu.
Bado.
Kwa hiyo sometimes inawezekana kocha akaja kwenu na akaja kujipatia hapo hapo.
Sasa pamoja na hapo,
Kama ambavyo Yanga wanaamini kwa Ramovic.
ndio, pamoja na hapo ni vitu ambavyo wanavichukua, lakini wao wanaangalia uwezo wake. Na hata ukiangalia mechi ambazo nimekutajia alizofundisha, hata mechi ya jana uliona hata uchezaji wake. Ina maana kinachochezwa ndio kilichofundishwa, ndio coach. Kwa nini niliwaambia toka awali mchezaji anachukua mpira? Nilianza kwanza na Joshua Mutale toka mechi zile.
Mutale.
Nikwambia ni kwa nini kocha anatakiwa usimame ukatae kitu ulichomfundisha. Ina maana analizika kisha wagawa pale, analizika nakaa anaangalia uwezo wao wanavyoonyesha. Kocha hutakiwi ulizike na uwezo wa mchezaji. Wewe ndio unatakiwa umbadilishe. Nataka ucheze hivi, wewe mpe pasi huyu akurudishie, nyosha. Tengeneza njia za kwenda kufunga. Mimi njia zangu napokuwa nafundisha natumia mawings. Namwambia namba 6 midfield, kila mpira nataka kumpigie 7. 7 umegeuka umetani kwa adui, ingize kati, 9 uko wapi na 10, nataka kupatie bao. Njia unazotengeneza kama hizo ulizosema za Kapombe uliziona kama jana. Mipira mingapi ambayo imeharibika bado anarudia vile vile. Ina maana ndio maana kocha anafukuzwa, viongozi wanabaki, wachezaji wanabaki.